Zimegonga saa 6 dhuhuri. Tunaungana na ndugu zetu wote Waislamu kuwatakia heri njema wanaposherehekea Eid el-Fitr. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you.
Kutoka anga zetu za pwani, bara na kimataifa, huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa tano mwaka 2021. Hujambo na karibu kwa muktasari wa Mwambo wa Lulu FM awamu ya saa 6 ukiletwa nami Janet Mumbi. Wazazi katika kaunti ya Mombasa wanadaiwa kukumbatia zoezi la kuwachanja watoto dhidi ya maradhi ya polio kutoka katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo hilo baada ya kuzinduliwa rasmi kwa zoezi hilo juma lililopita, afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Mombasa Pauline Oginga amesema kuwa mojawapo ya malengo ya kutekelezwa kwa zoezi hilo ni kuhakikisha kwa watoto walioko chini ya umri wa miaka 5 wanalindwa dhidi ya ugonjwa wa kupooza.
Ukiangalia case definition ya polio virus, inasemekana kuwa kesi moja peke yake is considered as an outbreak. Hii kampeni ku protect our children, tunajaribu kukinga watoto wetu wasipate ugonjwa wa polio. Unajua polio virus inasambaa haraka sana. Na sasa mtu anapokula chakula ile iko na polio ama anakunywa maji ambayo ina polio ama anakuja karibu na ile ambayo iko na polio na anapata ugonjwa wa polio, na ni hatari sana kwa watoto chini ya miaka 5. Wanapopata hii virus ya polio kwa mwili yao inaleta ugonjwa wa kupooza, nerves za miguu haziwezi regenerate.
Afisa huyo amesema kuwa bado hawajabaini hasa kile kilichochangia kuwepo kwa kisa cha mtoto aliyeripotiwa kuugua polio katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, jambo ambalo limewashinikiza kuendeleza kampeni hiyo ya kuwachanja watoto wengi zaidi hasa katika kaunti ya Mombasa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo.
Ni kweli ilikuwa eradicated, lakini tunaangalia, unajua kuna wale wanasafiri kutoka nje wakiingia ndani. Sisi pia tunasafiri kutoka Kenya tukienda nchi zingine, na ukiangalia hii strain ya polio ilikuwa tracked mpaka kule nchi ya Somali, maanake wakifanya genome sequencing waliangalia the type of polio tulikuwa nao hapa, wakalinganisha na ingine ilionekana kule Somali. Ndio sababu wakasema tufanye hiyo campaign kuzuia ugonjwa wa usienee. Hatuwezi tukajua, maanake ilitolewa pale kwa sewer line. Sasa hatuwezi tukajua ilitoka kwa nyumba ama ilitoka kwa hoteli fulani. Ndio sababu tumechukua hii mikakati ya kuhakikisha watoto chini ya miaka 5 wamekingwa.
Hata hivyo, amewahimiza wazazi katika kaunti ya kujitokeza kwa wingi ili watoto wapatiwe chanjo hiyo ya polio. Na nikitamatisha ni kwamba mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET nchini Omboko Milemba ameitaka serikali kupitia wizara ya afya kuwachanja walimu wote nchini chanjo ya korona na sio wale walio na umri wa miaka 50 na zaidi. Kwa mujibu wa Omboko ni kuwa idadi kubwa ya walimu nchini katika chama hicho tayari wamekubali kupokea chanjo hizo baada ya kupokea hamasa kuhusiana na umuhimu wa kuchanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, ila bado hawajapokea chanjo hiyo kufuatia hatua ya wizara ya afya nchini kuelezea kutokuwepo kwa chanjo za kutosha katika vituo vya afya.
So we did our advocacy and the teachers are willing to pick on the vaccines, but the vaccines are not available. So from where I sit, from the KUPPET point of view, let the vaccines go to schools and let the vaccines not be limited to only teachers 58 and above, but teachers 40 and above.
Ni saa 6 na dakika 3 na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha muktasari wa Mwambo wa Lulu FM awamu ya saa 6. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Tafakari hii.
Kama huwezi kuruka, basi kimbia. Kama huwezi kimbia, tembea. Kama huwezi tembea, tambaa. Kwa njia yoyote ile, hakikisha unasonga mbele.
Tafakari hii na Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Kwa Classic Hits moja baada nyingine nyingine. Kwa Classic Hits ni hapa.
Naomba uwezo wako Bwana.
Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
System ya Kapungala. Papa Fololo.